Katika video umependeza, umevaa vizuri, inaonekana kabisa kuna watu walijali, walitia akili, waliwekeza akili kufanya kitu kizuri. Vipi, umejivalisha mwenyewe au una stylish?
Stylish wetu ni Shosa ambaye pia yupo chini ya Kazi Bora. Kwa hiyo tupo na stylish ambaye anafanya yake kupitia video. Tumeona mavazi ambayo nilikuwa nimetupia na hata hapa sasa hivi nimetupia pia kanivalisha yeye. Kwa hiyo you can imagine kwamba yuko vizuri sana Shosa, yuko mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo ana duka lake pale na anafanya vizuri sana kwenye masuala ya mavazi.
Vipi kwa wewe mwenyewe, kwa ulivyoitazama video yako kwa ukali ule, scene gani ambayo inakupendeza sana sana sana, ukiangalia unasema da, hapa kweli kuna kitu kilikuwa noma?
Scene ambayo nilipenda zaidi ni pale ambapo nimevaa mavazi ya njano ile full kuanzia juu mpaka chini. Ni scene ambayo ilikuwa ni nzuri kuanzia mavazi, lakini setting ya pale pia ilikuwa ni ya uwazi hivi. Kwa nyuma kulikuwa na makatani katani, miti miti, chini kulikuwa kumewekwa majani nani maua maua. Kwa hiyo ni scene ilikuwa nzuri, lakini kwa kiasi fulani ilikuwa na changamoto zake. Kwa mfano, kuna muda smoke ilikuwa inazidi mpaka simuoni cameraman. Kwa hiyo unakuta naimba uelewi kwamba unaimba kwenye kamera ambayo iko sehemu gani au mbali gani.
Nani amefanya seti zote za video nzima kuanzia ndani, nje pale kwenye maua yale na zote seti zote nani amefanya mwenyewe?
Seti nzima ambazo zimefanyika kazifanya Brother Msangi.
Ni mtu gani ambaye alikuwa amesimama kwa 100% kuhakikisha muda, watu wanajali muda, masuala ya chakula na namna gani ambavyo mlikuwa mna move kutoka sehemu fulani kwenda nyingine? Yeah, nani alisimamia hicho kila kitu?
Labda nikirudi nyuma kidogo, nimesema kwamba nina management na management yangu nasimamiwa na bro wangu kabisa ambaye ni Nake, ambaye yeye ndio alisimamia mchongo mzima wa usafiri, kuhakikisha muda unaenda sawa, tunahakikisha tunakula na vitu vingine, mavazi yanapatikana na vitu vingine kama hivyo. Nilizungumza kwamba nina management na Msangi, nina brother Nake, wote wananimanage kwa pamoja. Kwa hiyo hao wote wanahakikisha kwamba kila kitu kingeenda sawa na mpaka video ikakamilika. Yeah, video vixen anaitwa Tula, ni Bongo Movie by the way, anaishi Dar es Salaam, na video ilikuwa ifanyike wiki 2 kabla, lakini kutokana na umuhimu wake kuonekana kwenye video yangu ya Ananisumbua, ikabidi tumsubiri amalize simu zake kule, alikuwa na kazi zake anazifanya, mpaka kuja ilichukua kama wiki 2. Kwa hiyo tukamsubiri na ndivyo alichotufanyia kwenye video. Inshallah Mungu atubariki, na anajua video itaenda mbali. Anafanya vizuri sana kwa sababu director alikuwa hangaiki sana kumwelekeza, ilikuwa ni issue ya kumwambia fanya hivi na anafanya.